Wakienda. Kwa hivyo niliendelea na hiyo maisha, tukaendelea na hayo maisha, maisha ya kukaa na wazee. Ikafika sasa ni wakati sasa wa kumpata mchumba. Kabla sijapata mchumba, nilikuwa naenda town siku moja. So kuenda town, mimi bado na mahangova zangu, nikaingia ndani ya basi KBS. Kukakaa kidogo, naona bahasha kando yangu. Naona bahasha, naona dola 600 100. By then ilikuwa pesa nyingi sana, maanake nilienda nikabadilisha, ilikuwa 36,000. Nikasema hii pesa nitaifanyia nini? So mimi na ule ujana wangu wa ubarobaro nikasema wacha kwanza nikachafue meza. Wapendwa, hiyo pesa kwanza ile nilifanya, nikasema mzee, bwanake alirudi Nairobi, akasema, nikamwambia mzee, hata kama tulipitana na wewe lakini wacha nikusurprise. Nikachukua shilingi 1,000 nikampea. Na mimi ile pesa nilikuwa nayo moja, nikanunua redio. Unajua mlio na redio. Nikanunua redio nikaiweka pale. Nikachukua, nikaenda kwa fundi nikanunua viti. Nikachukua kabati nikanunua. Nyumba yangu sasa ilikuwa ya kijana barabara. Ulikuwa unaingia pale unajua hii nyumba iko na mke. So nilienda pale nikaendelea, nikaendelea. Wakati niko town nikapata ajali tena. Nikaumia. Mimi sasa hiyo nalipa nyumba, nakumbuka nilikuwa nalipa nyumba shilingi 600. So nilikuja nikalazwa Kenyatta. Wakati sasa nimeumia, nilitoka hapo nikakaa Kenyatta karibu 4 months. Landlady wangu akaniambia, wewe najua kulipa nyumba, sitakulipisha hata siku nyingine, wacha urudi ndio nitakulipisha. Kweli huyo mama alifika, niliporudi, nilipo dischargiwa, yeye akaniambia ile rent yako ile yote in arrears, mimi nimeicancel. So katika hiyo hali nauliza Mungu, kwa nini unanitumia? Kwa nini unamtumia? Na naona watu wanashinda wakisema haleluya, watu wanashinda kusema Bwana asifiwe. Na sasa mimi siwache basi Baba nikakutambue. Bado sikuingia, bado kuna kale kashetani kananiambia we bado ponda raha, ponda raha, achana na watu wanaitwa wachungaji. Kweli niliendelea, nikaendelea, nikafika sasa mwaka wa kuoa, nikapata dada. Nilipopata dada nikaoa yeye. Nilipooa sasa nafurahia nimepata bibi. Naenda kazini na najua sasa nikirudi nitakuwa napashiwa maji, nichemshiwe maji vizuri. Niliporudi nilipata yule alifunga virago na akaenda. Amen. Amebeba vitu zote ameenda. Nikajaribu kuinquire kwani ni nini ilifanyika. Nikachukua mimi na babangu mdogo anaitwa Francis na babu yangu mmoja anaitwa Walter, tukaenda kwa mzazi. Tukaambiwa, hey, kuna mbuzi yetu imepotea. Tumekuja kuiangalia hapa. Yule mama aliniambia nini? Hiyo mbuzi tumeshauza. Nenda ukachukue ingine ufuge. Wale mimi tukarudi. Mungu aitwe Mungu. Huyo mzee akaniambia, Steve, boti imepasuka. Unajua huko sisi biashara yetu ilikuwa kuvua samaki. So boti ikipasuka hamtaenda kuvua samaki. So akasema boti imepasuka. Sebi kama unajua bilo. Aliambia Steve, obwaro bwadihe. Sasa mimi ndio huyo nikasema haidhuru. Nikaanza, nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi. Na nilipofanya nilikuwa na search, nilikuwa naambia Mungu, Mungu nipatie replacement kwa sababu mimi nimeungua mikono, nimechoka mikono. Kweli ghafla bin huu Mungu akanipatia mke, akanipatia kipenzi changu. Najua Mungu alikuwa anatafuta vile nitakaa na niwachane na hii mambo ya dunia. Kweli ghafla bin huu nikapita mahali nikaona mbuzi imefungiwa kwa kamba, nikasema hiyo mbuzi wacha niulize mwenyewe ni nani.
Kweli tulitoka tukaenda tukachukua hiyo mbuzi, tukaambiwa hata kamba ndio endeni, lakini hiyo sio mbuzi, huyo ni mke wangu, kipenzi changu, na wacha nimuite ili mkapate kumjua, manake nilipata kitu bora. Vile anakuja hivyo ndio vile alikuja kwangu.
Haya, sema Yesu, sema Bulina. Siambiwa.
Bwana Yesu asifiwe. So huyo ndio nilipata, na kweli si kuambiwa mbuzi yako imepotea. Nimekaa na wewe mwanadada, nimekaa na yeye, lakini bado adui hakuwa anataka bado tukae na yeye. Wakati nilimuoa nimemaliza wiki moja, nilipotoka mahali nimetoka bado nilikuwa bado niko na ile, bado ninakaa na wazee. Nikarudi nikapata chakula haijaiva. Nikamwambia bana, sweetie, kwani leo upiki? Akaniuliza wewe ulikuwa wapi? Na mimi nilikuwa nakungojea sikuona. Mimi naye na hasira zangu tukaanza vita pale. Tukazabana vibao na huyu mwanadada. Nikasema sasa wewe utanipikia, nikikuja unanipikia. Kweli tuliendelea tukatatuliwa matatizo yetu, lakini bado shetani hakuwa anataka kuniachilia, alikuwa anataka kuniaibisha. Manake mimi yule ambaye alikuwa kwa boma aliapa kwamba wewe usitembee, na nilikuwa nitambae kama chura, niende na on force, mzungu anasema on force. Nilienda kusurvive. Na huyu mke tulipoanza sasa maisha, mtoto wetu wa kwanza akifikisha miezi 6, kijana miezi 6 ama miezi 8, mwaka moja na miezi 2, akaaga dunia kijana. So mimi saa hiyo tukashangaa ni nini imefanyika. Wale mwana mbili tulikuwa tumejivunia mwana mbili, lakini sasa ndio huyo amechukuliwa. Tukashindwa ni nini mbaya. Tukazika, tukamalizana na yeye. Tena Mungu akatujalia kijana mwingine tena. Naye huyo akakaa miezi 8, adui akamchukua. Alipomchukua ikawa kwamba sasa wewe uliolewa na mtu gani? Uliolewa na mtu ule ambaye hawezi kutoa mbegu. Angalia, mbegu inatoka na inakufa. Wewe hufai ukae na huyo mtu. Hata wewe tafuta. Sasa wanaambia my lady, tafuta mtu mwingine. Kweli tulipozika ule mtoto wa pili, mke wangu alipotea. Akaambiwa kwamba wewe hiyo nyumba usikae. Sisi tulikwambia wachana na hiyo kitu, hii iweze kukusaidia. Hebu angalia vile anakaa. Kweli tujiweka mkutano, tukaenda tukamtafuta mimi na dadangu, tukampata ako huko, ako confused huko mahali wanaita Burukola kule kwa Wajaluo huko, huko kwa Azimio. So tukarudi, tukaelewana, tukakaa, tukasema Mulio anasema kwamba jembe ikivunjika unachukua kijiti unasindilia ingine unaendelea kulima shamba. Bwana asifiwe. Kweli tulilima shamba, Mungu akatusaidia, akatuwezesha. Katikati ya hiyo pilika ndio nikaona Mungu. Nikaona Mungu, nikasema sasa Mungu ni wewe pekee, nimebaki na wewe. Nikasema kwamba sasa nitakaa na mke wangu vizuri vile jinsi inavyotakikana. Kweli mke wangu tumemaliza naye, huu ni mwaka wa 21. Tuko na yeye. Adui ni mbaya, bado anatumana ripoti. Unajua anatumana ripoti, wakitumana ripoti hiyo nyumba haikaliki. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hapa tumekomaa. Ukikosana na mwenzako Mnaangaliana tu asubuhi, mnasema Bwana Yesu asifiwe, na anasema amen. Haleluya. So hayo mambo yameendelea, hayo mambo yameendelea. Mimi kweli nilikuja nikapata kazi, nikapewa promotion, nikaanza kukaa maisha yangu mazuri. Kweli wale wachungaji, mchungaji walikuwa ananiambia, we Steve, nyota yako iliibiwa lakini umeitumia. Sasa unaona sasa, nikamwambia Mungu akuinue mchungaji. Wacha niwache my sweetheart aongee kidogo, naona mchungaji ameamka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mengi yameongewa yote, sijui niongee nini. Sababu after watoto wangu kuisha wote wawili, nilikuwa kama wazimu. Sikuchelewa, niliona kama nasalia udongo. Lakini nashukuru Mungu, saa hii nina watoto wangapi?
Haleluya. Amen.
Hiyo ni utukufu kwa Mungu. Kwa maana ilifika mahali nikaambiwa mimi sasa nitakapozaa watoto watakuwa wanaaga wote. Lakini nikaambia Mungu, hakuna mtoto atakayekufa tena kwa hii nyumba. Na hapo ndio watoto wangu wako. First born zako form 4, wa pili ni class 8. Nashukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila hali na kila jambo. Sina la kusema lingine, ila wacha utukufu wake umrudishie tu yeye. Miaka 21 years si jambo dogo kukaa kwa ndoa. Wacha niwaambie, wakati wanasherehekea miaka 21 milioni 7, nami nasherehekea katika maisha yangu. Barikiwe sana.
Haleluya. Amen.
Hivyo ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu, ukiona ninaimba imba moyoni mimi na Yesu napendana. Barikiwe sana.
Amen. Amen, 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 amen. Wapigie makofi mazuri tu.
Umenibeba, umenibeba.
Katika saa na majira haya, kwa sababu kuna ushuhuda umetolewa. Niliona kana kwamba kuna watu wametendewa. Naona yangu pengine inaweza kuwa rahisi kidogo. Haleluya. Kwa hivyo kwa majina ni Pastor Andrew kutoka Kisii. Ukweli najua na wewe uko na ushuhuda, lakini